Tanzania, hello Dar es Salaam, hello Afrika Mashariki na Kati yote kiujumla, karibuni sana Mpenja TV, sehemu ambayo tunazungumza michezo. Unapata zile taarifa za kimichezo ambazo wewe unatamani kuzipata kupitia kiganja chako tu, au kama una kideo pia utaweka kideo chako pale Smart TV, unaingia YouTube unaweka Mpenja TV, unapata taarifa pale kemkem na kuenjoy interviews na mambo mengi yanayohusiana na michezo kwa hapa Tanzania. Tunafahamu jambo kubwa ambalo Tanzania tunakabiliana nalo kwa sasa ni mechi ya timu ya taifa dhidi ya DR Congo, mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu michuano ya AFCON, ambapo mchezo wa kwanza tunapiga pale Congo, kisha mchezo wa pili tunakuja kupiga hapa Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania wote yatakuwa pale Congo. Mchezo utapigwa majira saa 1 kamili za usiku wa saa za Afrika Mashariki, lakini kwa pale Congo mchezo huo unapigwa majira saa 11 kamili za jioni. Mkononi mwangu ninayo GSM Water. Kabla sijakwambia nazungumza na nani, tayari ona iko nusu hii. Nishapata GSM Water yangu safi, iko niko murwa, niko bambam kuzungumza na wewe na kuhabarisha kile ambacho nakuletea leo. Niweke hilo kando, nazungumza na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF, ambaye ameambatana na kikosi cha Taifa Stars kwenda pale Kongo. Wala watu waambie tangu wamewasili jana kipi ambacho kinaendelea huko, morali ya wachezaji ikoje, mwalimu anazungumza nini Hemed Morocco, hamasa ya wachezaji imekaa vipi, wale nyota wa kimataifa ambao hatukuona hapa Tanzania tayari wameshafika au bado wanafika lini? Nikimzungumzia Mbwana Samatta, Captain Himid Mao pamoja na wachezaji wengine. Mimi naitwa Diego, picha la kupa John Maganga, karibu sana. Tumsikilize ofisa habari na mawasiliano ya TFF Clifford Mario Ndimbo, ni moja kwa moja kutoka alipo makao makuu ya Mpenja TV Dar es Salaam, Tabata Magengeni. Tunajiunga na Clifford Mario Ndimbo kutokea pale Kongo, Kinshasa kuzungumza naye. Karibu sana. Hello.
Halo?
Habari ya muda Clifford Mario Ndimbo?
Salama, habari za kwako Diego?
Salama sana. Vipi Kongo huko tangu mmewasili, hali ya hewa ikoje mpaka sasa na mmepata mapumziko ya aina gani?
Ya, tumewasili jana mida kama ya saa 5 saa 6 hivi kwa huko nyumbani, kwa maana ya usiku. Hali ya hewa ya hapa Kongo haina tofauti kubwa sana na nyumbani, kwa maana hali ambayo iko nyumbani sasa hivi na hapa Kongo hazitofautiani sana. Kwa hiyo kwa hali ya hewa kusema kweli iko sawa.
Sawa sawa. Vipi hali ya kikosi mpaka sasa tangu mmewasili Kongo, mkiwaangalia wachezaji nyuso zao zinazungumziaje kuelekea mchezo wa kesho?
Ya wachezaji wao nia yao ya dhati ni kuendelea kulipambania taifa, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyochanya. Wachezaji wote ambao wako hapa, wachezaji ambao tulikuwa nao kambini hapo nyumbani Tanzania, wote wako vizuri, lakini pia wachezaji ambao wanacheza nje pia vile vile tayari wamekwisha ingia pia vile vile, nao wameingia jana hiyo hiyo usiku kwa maana ya Mao, lakini pia Captain Mbwana Samatta, Cyprian Kachwele, wote tayari tumewapokea, tuko nao kambini hapa. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba leo tutakuwa na mazoezi ambayo yatafanyika kwenye muda wa mchezo ambao ni kwa hapa Kongo ni saa 11 jioni. Kwa hapo nyumbani itakuwa ni saa 1 za usiku. Kwa hiyo mambo mengine yote kusema kweli yanakwenda vizuri. Watanzania wote ambao wako hapa wako tayari kwa hiyo mechi, wako nyuma ya kikosi, lakini wachezaji wenyewe, benchi la ufundi, pia vile vile mkakati wao ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo yaliyochanya.
Sawa sawa. Kwa huku Tanzania tukisikiliza maoni ya Watanzania wengi wanatamani kuona timu ya taifa inapata ushindi kwenye mchezo wa kesho. Ni jambo ambalo pasina shaka viongozi mmeshaanza kulifanyia kazi, kuzungumza na wachezaji, walau wagusie Watanzania wafahamu. Mmezungumza na wachezaji na ya nini ambacho mmewahamasisha hasa kuhakikisha kesho timu ya taifa inapata ushindi dhidi ya Kongo?
Kwanza niwahakikishie kwamba wachezaji wanajua jukumu lao ni nini na wako tayari kuweza kutekeleza kama ambavyo mara zote wamekuwa wakitekeleza na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Nakumbuka kwamba mchezo uliopita tulikuwa ugenini kule Ivory Coast, tulicheza na Guinea na tulipata matokeo ya ugenini. Kwa hiyo manake kuwa ugenini haina maana kwamba hatuwezi kupata matokeo yaliyochanya. Nia ya dhati ni kuweza kuhakikisha Kwamba matokeo hayo yanapatikana. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kupambana kama ambavyo nimekwambia. Tunapozungumza nao wako na utayari wa kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania inapepea vyema katika mchezo huo, na kama ambavyo tunafahamu kwamba baada ya mchezo huo maana yake ni kwamba siku 5 baadaye tunacheza mchezo wa pili dhidi ya hao hao DR Congo na tunaochezea nyumbani hapo Benjamin Mkapa.
Ndio.
Kwa hiyo focus ni kwenye michezo hiyo miwili kwamba tuhakikishe kwamba tunapata matokeo yaliyochanya katika michezo hiyo.
Kwa huko Kongo kuna idadi kubwa sana ya Watanzania ukizingatia ukaribu wa mataifa haya mawili. Tangu mmewasili kuna mapokezi yote mmeyapata kwa Watanzania ambao wako huko?
Of course kwanza kwenye mapokezi kwa sababu ilikuwa ni usiku, kwa hiyo tulipata kutoka kwa maafisa wa ubalozi wa Tanzania hapa Kongo ambao waliambatana pamoja na mkurugenzi wa fedha na utawala wa TFF ambaye alishatangulia hapa Kongo. Kwa hiyo hayo mengine sasa kuanzia leo, kwa sababu ndio kumekucha, basi bila shaka kwamba tutakutana na Watanzania hao ambao wako hapa Kongo, lakini tukizungumza na ubalozi kwa namna ambavyo wamepata nafasi ya kuweza kukutana na Watanzania mbalimbali ambao wako hapa Kongo, kwa kweli wako tayari kutoa support kwa kikosi cha Taifa Stars.
Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako Clifford Mario Ndimbo, na Watanzania tunawaombea kila la heri kuhakikisha maandalizi yenu yanakuwa sawa sawia na kesho tunafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya DR Congo.
Asante Diego.
Shukrani. Pasina shaka utakuwa umemsikia vizuri sawa sawia kabisa afisa habari wa mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo ametueleza na tumefahamu tayari Mbwana Ali Samatta amejiunga na timu ya taifa pale Kongo. Captain Himid Mao ambaye ni nahodha msaidizi, huku nahodha mkuu wa kikosi hicho akiwa ni Mbwana Ali Samatta Popa, tayari wamejiunga na timu. Ametueleza namna ambavyo hali ilivyo kiujumla, wachezaji wanazungumza nini, nyuso zao zinaonyeshaje, hamasa imekaa kubwa kiasi gani, wamepokelewaje na vingi ambavyo vimevisikia Clifford ametueleza hapa. Lengo ni kufahamu namna ambavyo timu yetu ya taifa inaendelea kwa sasa. Mchezo ni kesho majira saa 1 kamili za usiku, lakini kwa pale Kongo mchezo utakuwa ni saa 11 za jioni ndio utakwenda kupigwa. Kuna kundi la Watanzania wengi kwenye taifa la Kongo na hamasa ni kubwa. Kila Mtanzania anatamani timu yetu ipate ushindi kwenye mchezo huo, na kisha mchezo wa marudiano kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam tupate ushindi pia kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON mwaka 2025. Sina la ziada, nafikiri utakuwa umepata taarifa kemkem kwa kile ambacho unatamani ukisikia. Naitwa Diego, picha kwa John Maganga. Nguvu kubwa ni hawa ndugu zetu GSM Water. Boss kasema kata kiu. Mimi nishakata kiu. Tunao pia Betika. Kupitia shilingi 1000 unapata nafasi ya kutandika jamvi takriban mechi tatu na unakuwa mmoja wa washindi ambao wanapata nafasi ya kushiriki michezo mikubwa ya ligi kuu NBC, Simba na Yanga tarehe 19. Betika atakupa tiketi ya VIP pamoja na mambo mengine kemkem ikiwemo zawadi za kumwaga, t-shirt, kofia na maokoto nje nje. Kwa heri.